Wakati haya yakijiri, mtazamaji, ni kwamba wenyeji na baadhi ya wafuasi wa chama cha DCP kutoka kaunti ya Embu wamefanya maandamano kupinga uamuzi wa mahakama kuu kuhusu kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Waandamanaji hao walieleza kuwa uamuzi huo ulikwenda kinyume na haki, wakidai kuwa taratibu za kisheria hazikufuatwa ipasavyo. Walisema kuwa mahakama ilipuuza kauli yake kwamba haki za Gachagua zilikiukwa, jambo ambalo lilitosha kufuta mchakato wa kumtimua madarakani.
Kwa kauli moja tunasema namna hii ya kwamba ule uamuzi ambao ulitolewa na mahakama kuu jana ni uamuzi ambao ni wa kupotosha, ni uamuzi ambao umechanganyikiwa. Wakenya wamesema wamechanganyikiwa kwa sababu on one side the High Court ilisema that the rights za Deputy President Rigathi Gachagua were infringed, and that should have been a reason enough to quash the judgment and the impeachment of our deputy president.
Constitution ya Kenya iko very clear kwa maneno ya justice, ya kwamba Mkenya yoyote lazima apewe fair hearing katika maneno ya uamuzi wa koti na katika maneno ya impeachment, na hiyo haikufanyika. Koti inaweka hiyo kama point.
The Kenya Kwanza government must know that monetary value cannot be equated to life, cannot be equated to human rights, and cannot be equated to justice.
Yes.